Kihistoria. Mara ya mwisho tumefanya tukio kama hili ilikuwa miaka 12 iliyopita, wakati tuna sign mkataba kati yetu na Equinor ya Norway. Kwa miaka 12 TPDC na serikali hatujawahi kuingia kwenye makubaliano kama haya. Kwa tunaposema ni siku ya kihistoria, ni siku ya kihistoria hasa. Kwa hilo la kwanza. Sababu ya pili kwamba ni siku ya kihistoria ni kwamba mnafahamu mwaka 2015 tulipitisha sheria mpya ya mafuta, Petroleum Act, iliyobadilisha, iliondoa sheria ile ya mwaka 80. Ilikuwa inaitwa petroli, ilikuwa inaitwaje ile sheria ya mafuta ya mwaka 80. Tukatunga sheria mpya ambayo ilikuwa na mabadiliko makubwa sana katika usimamizi na uendeshaji wa tasnia ya mafuta na gesi hapa nchini. Sheria ile ilileta mjadala mkubwa sana katika jamii, miongoni mwa wawekezaji na ndani ya serikali. Sasa na iliweka utaratibu mpya wa mambo kama haya. Kwa hiyo tangu sheria ile itungwe mwaka 2015, huu ndo mkataba mpya unasainiwa kwa kupitia sheria ile. Kwa hiyo tunaposema tukio la kihistoria, ni kweli la kihistoria, kwa sababu tangu sheria ile itungwe imefanya mambo mengine, tusaidia kuendesha mambo mengine madogo madogo, lakini jambo kubwa kama hili ndo linafanyika kwa mara ya kwanza kwa kutumia sheria mpya. Na mtakumbuka kulikuwa na mjadala mkubwa wakati sheria ile inatungwa kuhusu, je, sheria hii itasaidia kufanya mambo haya au ina mambo mengi ambayo itayachelewesha. Kwa leo ni ushahidi kwamba sheria ile ni sheria wezeshi kwa uwekezaji wa namna hii. Kwa hilo ni jambo la pili tunaposema siku hii ni ya kihistoria. Jambo la tatu ni kwamba mkataba huu kwa mara ya kwanza unaweka utaratibu ambapo serikali itapata zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Huko nyuma serikali ilikuwa inapata mapato yake ikiwemo kodi mbalimbali kwenye faida, ambapo TPDC pia ni mshiriki. Kwa hiyo TPDC naye alikuwa mle mle. Hii ni mara ya kwanza ambapo serikali inapata kwenye mapato ghafi, si ndio bwana? Kwenye gross. Ukisikia neno, kuna mzee wangu mmoja anaitwa Mzee Moses Nnauye. Yeye alikuwa mzee wa furaha. Akija nyumbani pale na kinanda chake, anakuja na mambo yake, anasema haijapata kutokea. Akija mwezi ujao vile vile na kijaji anasema haijapata kutokea. Kwa kila mwezi mnafanya jambo lile lile, lakini anasema haijapata kutokea. Lakini kwenye hii kweli haijapata kutokea. Haya bwana. Kwamba tunapata. Na kwa ziko kodi za aina mbalimbali mpya. Naposema itapata zaidi ni kwamba ukichukua jumla yote sasa ya serikali inapata nini kwenye huu mkataba, inapata asilimia 75 ya kila kitu, ndio inaitwa government take, asilimia 75. Ukiangalia mikataba yote ya nyuma ilikuwa haijawahi kufika asilimia 70. Mkubwa zaidi ni asilimia nadhani 68, si ndio? Hebu nisaidieni. Kuna 57, kuna 68, ziko PSA mbalimbali. Lakini hii asilimia 75. Kwa hiyo tunaweza tukatembea kifua mbele na kujivunia kwamba tumeitendea haki nchi yetu kwa kujadiliana na kupata mkataba wenye maslahi bora zaidi kwa nchi. Kwa pongezi kubwa sana kwa serikali, kwa timu ya majadiliano, kwa TPDC, kwa PURA, lakini pia na kwa wawekezaji kwa kukubali kuingia makubaliano ya aina hii. Hii ndio tafsiri ya win-win. Hapa ni win-win.
Wote tumeshinda, tumepata mkataba mzuri. Kwa ndio maana tunasema siku hii ni siku kubwa na ni siku muhimu na ni siku ya kihistoria. Na mimi nafarijika sana kama msimamizi wa sekta, kwanza kuwezesha kuundwa kwa kamati hii ya majadiliano, kwa sababu lazima niiunde mimi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo wamepata hii kazi kwa mkono wangu na wamepata posho nyingi kweli baada ya kazi. Na wachongea, kama mnadaiwa basi mtajua wenyewe. Kwa hiyo na tumewezesha katika kipindi cha mwaka mmoja tangu tumeingia hapa kupatikana kwa jambo hili. Jambo hilo linanipa faraja kubwa sana mimi, katibu mkuu, management ya wizara, TPDC na bodi mpya ya TBC na yenyewe imekuja na baraka zake. Maana yake imekuja na mvua imeanza kunyesha. Basi imani yangu wanipata. Bwana anasema nikae nyuma ya podium. Nilikuwa naitazama hii podium, naona watu wanaonekana vichwa tu na nini. Alafu kwenye saikolojia ya hotuba ukikaa hivi kuonekana mwili mzima unaaminika zaidi kuliko ukikaa nyuma ya podium. Lakini kwa sababu ni maelekezo, ngoja tuyafuate. Kwa hiyo sasa kuna kodi za namna sita. Manufaa yako mengi. Ya kwanza imezungumzwa, na bahati nzuri wazungumzaji karibu wamemaliza hotuba yangu, ndio maana sisomi kwa sababu ni yale yale. Kwanza ni inaitwa royalty, mrahaba. Tutapata asilimia 12.5 ya mrahaba. Pili ni gawio la mapato yatokanayo na mauzo ya gesi, itakuwepo hilo pia, mapato ya aina ya pili. Tatu ni corporate tax, wanaita kodi ya mapato, sio corporate income tax, CIT, asilimia 30 yenyewe itakuwepo. Ya tatu. Ya nne ni tozo mbalimbali ikiwemo kodi ya faida, inaitwa additional profit tax. Tukipata faida ya ziada, kwenye ile faida ya ziada ina kodi yake asilimia 30 vile vile. Lakini vile vile kuna kodi za zuio mbalimbali, withholding taxes, na zenye zitakuwepo. Alafu kuna kodi za halmashauri na manispaa, municipal and local government levies, na zenyewe zitakuwepo. Hizo ni faida za kifedha. Kuna faida nyingine za nje ya kifedha, ajira, wajasiriamali ambao watapata biashara na fursa katika mradi huu. Kwa hiyo manufaa kwa nchi ni makubwa ya kifedha na kijamii na kibiashara. Lakini faida nyingine ni ile aliyozungumzia mkurugenzi wa TPDC kwamba hii ni chachu ya wengine kuja, kwa sababu sasa imejengeka imani kwamba kama kampuni kama ARA imekuja na imeingia makubaliano nasi, basi hapa ni mahala salama pa kufanya biashara, ni mahala sahihi pa kufanya biashara ya aina hii. Kwa imani yetu ni kwamba tumefungua geti sasa leo la wale wengine waliokuwa na wasiwasi na mashaka kuhusu Tanzania na usalama wa uwekezaji na uwezekano wa faida. Huu ni ushahidi kwamba hapa ni mahala salama na sahihi pa kuwekeza. Na hiyo kama alivyosema mkuu wa mkoa dadangu Zainab, tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuifungua nchi yetu na kujenga imani ya wawekezaji kuhusu Tanzania. Mtaji huwa una aibu sana. Mtaji una uoga mkubwa. Mtaji ni sawa na punda milia. Nadhani baadhi yenu mmeshaenda kwenye mbuga za wanyama. Hakuna mnyama muoga kama punda milia. Ukipita tu anatimua mbio, sio? Akisikia kelele ndogo tu anatimua mbio. Hiyo ni sifa ya mtaji.
Mtaji ukipata kawasiwasi kadogo tu unatimua, unakimbia. Kwa kulea mazingira ya mtaji uweze kuja na uwekezaji ni jambo kubwa sana, haitokei kwa ajali tu. Na kuutuliza mtaji ndani ya nchi ukaweza kutumika kwa maendeleo na uchumi wa nchi sio jambo dogo vile vile, kwa sababu unaweza ukauvutia alafu ukaupoteza tena, unaupoteza haraka sana. Kuuvutia mtaji ni kazi ya miaka 10 au 20. Kuupoteza ni kauli moja tu kwenye hotuba kabisa, watu wanafunga wanaondoka. Kwa hiyo jitihada za kuleta mtaji sio jitihada ndogo, ni jitihada kubwa, na jitihada za kuutuliza mtaji ubaki nchini na uitumikie nchi yetu ni jitihada ambazo lazima ziendelee, na lazima sote tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha mambo yanaenda vizuri.
Ni la uwekaji
Alo, rudi basi hivi ndugu yangu.
sahihi wa mkataba wa ziada ambao tunaita ni gas addendum kati ya serikali ambayo ni Wizara ya Nishati, TPDC pamoja na kampuni ya ARA. ARA ni operator wa kitalu cha Ruvuma ambacho kiko kule Mtwara. Sasa kulikuwa kuna PSA ambayo ilisainiwa mwaka 2005, lakini ile PSA ilikuwa ni PSA ya mafuta. Ili sasa ARA waweze kwenda katika uzalishaji wa gesi, tumefanya mabadiliko ambayo leo tumesign. Mambo makubwa katika hii amendment ya leo ni kwamba tumetumia sheria ya mwaka 2015 na kwenye makubaliano ya leo ni kwamba tumekubaliana kwamba TPDC itashiriki kwa asilimia 15, lakini mapato ya ujumla ya serikali yatakuwa ni asilimia 75, yani government take. Hiyo ni kwa upande wa serikali, lakini vile vile kwa upande wa TPDC. Kwetu sisi huu mkataba ni mkataba mzuri, na ukilinganisha na ile mikataba ya zamani, government take hii ya mkataba huu ni kubwa, asilimia 75. Kwa hiyo ni kwamba ARA sasa hivi wanajiandaa kuchimba visima vingine 8 ambavyo tunategemea kugundua gesi zaidi. Lakini niweke wazi kwamba katika hiki kitalu cha Ruvuma tayari kuna ugunduzi wa kiasi cha gesi ya futi za ujazo trilioni 1.6. Kinachofanyika sasa hivi ni kujenga bomba. Tunajiandaa kujenga bomba kutoka pale Ntorya kwenda Madimba, na baada ya hilo bomba kukamilika, basi uzalishaji wa gesi utaanza. Kwa hiyo tunategemea tutaanza kuzalisha futi za ujazo milioni 40 mwanzoni, lakini tutaongeza mpaka zitafika 80 na zitakwenda mpaka 140 mpaka 160. Hizo ni futi za ujazo kwa siku. Kwa kiwango cha juu itakuwa ni futi za ujazo milioni 160. Lakini kwa sababu ya utafutaji unaoendelea sasa hivi, tunategemea tutapata gesi nyingi zaidi kutoka katika eneo hili la Ntorya. Kwa hiyo leo ni siku muhimu sana, na ni siku ambayo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba mara ya mwisho tulipofanya kitu kama hiki ilikuwa ni miaka 12 iliyopita tuliposaini mkataba kama huu na kampuni ya Equinor ambayo leo inaitwa ilikuwa inaitwa Statoil, lakini leo inaitwa Equinor. Kwa hiyo tunategemea kwamba gesi ambayo itazalishwa kutoka katika kitalu hiki itasaidia kwanza kuongeza uzalishaji wa umeme, lakini vile vile tuna maombi mengi ambayo yanahitaji gesi, kwa mfano kujenga viwanda vya mbolea, lakini vile vile kujenga viwanda vya petrochemicals, na tunategemea kwamba sasa hii project ya Ntorya itatupatia gesi ambayo inaweza ikasababisha hivyo viwanda vikawepo. ARA walishaanza na wameshawekeza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 52. Wamefanya utafiti mkubwa wa data za mitetemo Na wamemaliza mwezi uliopita na sasa hivi wanajiandaa sasa kuchimba visima vingine vinane. Lakini vile vile tumekuwa tukiendelea na jitihada za kufanya valuation ili tuweze kufanya malipo, kuondoa watu katika ule mkuza ambao tutajenga bomba la kilomita 35 kwenda Madibwe. Kwa hiyo kazi zimeshaanza na zinaendelea.
Unagharimu shilingi
Tunategemea uwekezaji wa paka dola za Kimarekani bilioni 500 mpaka tutakapokuwa tunaanza kuzalisha. Tunategemea kwamba ARA pamoja na sisi wadau, unajua TPDC tunashiriki kwa asilimia 15, kuna Ndovu, lakini vile vile kuna kampuni ya Siroko. Kwa hiyo kwa pamoja tunategemea kutumia mpaka dola za Kimarekani milioni 500.
Kuhusiana na vile vituo vile vya compressed gas ambazo mnasema kwamba mshaanza kuvilaunch katika maeneo mbalimbali.
Sasa hiyo nafikiri ni tofauti.
Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.